Ya vipi?
Safi tu.
Ya unaangalia Gucci TV Wambura. Ya leo tupo na mada moja, mada ambayo inazungumzia kwamba je, kuna watu sasa hivi unaona kwamba hawajui mtu brand yako umeitengeneza vipi yani.
Mm.
Umeona? Yaani mtu una brand yako ishakuwa kubwa, ishakuwa ina jina, baadhi ya kampuni ishaingia mikataba, alafu mtu mwingine anakuja anasema vibaya brand yako, kuikosoa hivi na hivi.
Mm. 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 Yeah. Yeah.
Hivi unachukuliaje kitu kama hicho namna hiyo?
Hicho kitu ni kitu kibaya sana, kwa sababu yule mtu kwa anazungumzia brand yako vibaya, hajui jinsi ulivyo struggle kwanza mpaka ufike pale ulipo. Umeona?
Ya ndo kama hivyo ujue sio kitu kizuri kutokana nini ujue.
Mm. Mm.
Ila kuna kitu moja nimekiona kwamba watu design yao kwamba wanafanya hivyo kutafuta jina.
Yeah, sana. Mm.
Sasa kutafuta jina unakuta sio kustahili kama hiyo bwana. Umeona?
Yeah, kuna mtu naona anatafuta kupinzana ili afanye nini, jina lake lipanda julikane, umeona? So lakini ile sio talenti, umeona? Wewe ukisema kwamba unataka kujulikana alafu unamsema mwenzako vibaya ili wewe wakujue na ujulikane, ina maana utakuja kusema nani alikufikisha pale. Ina maana yule ulikuwa unamsema vibaya ndiye alikufikisha pale, sio wewe ulijifikisha pale.
Kwa sababu brand ya mtu ni siri yake mwenyewe, haujui ka struggle vipi.
Umeona? Yeah, kwa hujui, yes, kwa wewe hujui chochote.
Kaanza zero mpaka leo hii mtu anakuwa mkubwa namna ile, alafu leo hii unakuja unaanza
Akafike umeona? Wewe unakuja kumchamba eti yule fulani hivi na hivi kwa afike eti kama mimi msanii, umeona? Unakuja kunichamba eti AWC ayawe, eti haifai, eti yule yani hawezi afanye nini. Wewe hujui jinsi nilivyoanza, hujui jinsi nilivyo struggle mpaka nikafika hatua hii, umeona? So bado wewe unakuja kunichamba, ina maana wewe kujulikana, umejulikana kwa sababu ya mimi. Mimi ndio nimekufanya ujulikane, umeona?
kweli
Sio wewe umejifanya ujulikane, maana mimi ndio nimekufanya ujulikane. So inabidi, ina maana mimi ni brand yangu inaheshimika sana, hata kama wewe unataka unaichamba, ina maana wewe umefika kwa sababu yangu, sio wewe umejifikisha.
kitu kama hicho ujue kitu kama hicho ambacho kinasababisha kwamba yani ugomvi unakuwa unaendelea sana katika vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah,
Ujue sio kitu kizuri, sio kitu kizuri kabisa, kwa sababu huwezi jua mtu brand yake kaikuza vipi bwana. Mwana huwezi tu kuja tu namna hiyo ukaanza kuongea mambo mengi.
Umeona? Yeah.
Kampuni nyingi zishawekeza pale kwako. Muda mwingine unakuta labda kuna kampuni zimewekeza, zile kampuni zinakuangalia wewe, alafu mtu mwingine anapokuja anaongea katika social media, anaongea kuhusu brand yako hivi na hivi, anaikosoa.
Yeah. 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 Mm. Una mm. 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 Mm.
Sasa vipi zile kampuni nazo zitaamini vipi kama
Ya, unajua watu kama hao ni wale watu unakuta yani hata ukijenga na kwambia no, wewe umejenga vibaya, inabidi ubomoe, ungefanya hivi ukafanya hivi. Yani anakuja kukufundisha, hajui jinsi ulivyo struggle kutafuta kwanza pesa ya kuanza msingi, umeona? Hajui jinsi kwanza ulitafuta fundi wa kujenga, wa kuplan ile nyumba yako. Yani hajui chochote, alafu wewe anaona tu tafari nyumba ilishacholewa fresh, tafari ya kwanza la pili imeshawekwa, alafu anakuja kukwambia ah, bwana wewe hapo ungefanya hivi, ungekatisha hivi, ungefanya. Huo ni upumbavu. Umeona? Huo ni upumbavu na ujinga wa akili. Wewe huwezi kuja kumwambia mtu eti fanya, ungefanya hivi, ungefanya hivi, wakati mwanzo wewe kuwepo hivi hujui ali struggle kivipi mpaka apate ile plan. Umeona? So watu wengi wakuwa na hivyo, umeona? Hasa hasa kuna watu unakuta waongea sana vibaya wasanii, umeona?
ya twende kama mfano mwingine twende kama kwa msanii mmoja, sio msanii jamani, mtangazaji wa Clouds, anaitwa Mwijaku.
Umeona? Mm. Mm. Mm.
Huyu bwana kazi yake kila siku ni kuisema vibaya WCB.
Mm. Mm.
Umeona, huyu ni mtangazaji wa Clouds,
Mm. Napenda sana kumfuatilia kwenye media ya namuona.
yeye akilala akiamka ni kuisema vibaya WCB, kwamba oh, si Diamond hajui kuimba, Diamond hajui nini.
Yeah. Ana mm. Mm. Mm.
Sasa ujue kitu kingine, unakuta Diamond hatua aliyofikia ile pale ndo anawakilisha Tanzania, ndo anapeperusha bendera ya Tanzania nchi zingine, ya dunia nzima kama hivyo.
Mm. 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 Sio Tanzania tu, dunia nzima, dunia nzima. Mm. Ukiangalia wasanii wengi wakina Alikiba, wakina Konde Gang, wakina wengine, wakina Mario wengi, dunia nzima wanawakilisha, yeah.
Kwa sababu kama ya sasa mtu kama huyo Mwijaku anaenda kumsema vibaya Diamond, hajui kuimba la sijui nini, maana mambo kama yani mambo mengi tu ambayo hayafai.
Mm.
Alafu ukiangalia yule ni mtu ambaye anamsema ni mtu ambaye anajulikana, ni mtu ambaye hata serikali sometime inamwangalia yule mtu, ni mtu ambaye anapeperusha bendera ya Tanzania dunia nzima.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Umeona? Yeye kazi yake ni Kutaka kuishusha ile brand ya Diamond.
Sio kuishusha, umeona? Yaani pale sio kuishusha, umeelewa? Kwa sababu yule hajaweka kwanza mtaji, hajui alianzia wapi mpaka afikie pale, umeelewa? Yaani yule ni kama tuseme kwamba yani muwinda ndege, yaani wewe unasubiri ndege itue kwenye mti, halafu wewe ndio uanze
Yeah. Uende uipige.
uipige. Hivi wewe utakuja kusema wewe ndio ulisababisha kifo ama nani? Yaani wewe huwezi sema eti unataka kumwangushe Simba ama WCB kumsema maneno, umeelewa? Kwanza wewe mwenyewe unabidi uangalie miaka mingapi mtu yuko kwenye game. Unaona? Uangalie kwanza msanii ana miaka mingapi yupo kwenye game. Umeona? Amefikia hatua gani? So watu wengi ndio hivyo, unakuta mtu anatokea nowhere anakuja eti bwana wewe ule msanii ile lebo bwana iko vibaya, haina msimamo au ina nini, umeona?
Yeah, kitu kama kwa sababu unaposema lebo iko vibaya, wewe ile lebo haikuhusu, umeona?
Wanaanza kuichapa. So sio yeah. Mm.
Upande wake iko vizuri, na sasa wewe unaposema iko vibaya ile lebo, na lebo ambayo ni lebo ambayo sasa hivi Tanzania ambayo ndo iko namba moja.
Mm, mm, mm,
Afroia yeye anasema lebo iko vibaya, iko vibaya kinamna gani yani?
mm,
Yaani kwamba mimi tunashindwa kuelewa. Yaani jamani, tusapoti basi, tusapoti. Ukiona mtu kama anafanya kitu kizuri, support.
mm. Tu yeah, kisemesha kweli na usemesha kweli, mtu anafanya kizuri, mtu anajitahidi, kwa sababu wewe huwezi sema mtu hakuna mtu ndio hakuna mtu yuko perfect, binadamu pia hajakamilika, umeona? So lakini sio kusema eti useme eti kitu anachokifanya ni kibaya, umeona?
Na chingine unakuta sababu unapokosoa mtu kwamba umetaja mabaya yake yote, taja na mazuri basi hata machache.
Mm. Mm.
Taja na mazuri hata machache.
Ndio hivyo. Kwa sababu
Sasa yeye unakuta anataja mabaya, akianza kutaja ni kutaja mabaya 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 tu basi.
yani yeye kwa yeah,
Ina maana hakuna hata zuri hata moja Diamond ambaye amelifanya.
Yapo mengi.
Yako mengi, lakini ukiangalia mwenzetu hatujui kwa nini.
Yako mengi, yeah, yako mengi. Wasanii tunajuana, na kuna sehemu nyingi unakuta msanii anafanya mazuri, umeona, na anafanya ndio kweli.
Ila
Wasanii tunajiona, tunapenda kujiona, lakini kuna sehemu unafika wewe mwenyewe unasema hii sehemu kweli inabidi mimi nifanye kitu cha maana, umeona. Unaona kama Burundi, umeona wasanii wanajitahidi, wasanii wanafanya hivi kweli. Nikija kuangalia jinsi wanavyofanya muziki ni sawa.
ya Burundi ya nawapata sasa hivi
Yeah, wanafika sehemu ambapo kweli inafika.
wanajitahidi sasa hivi kidogo tofauti na zamani.
So mimi kwangu siwezi, yeah, so wapinzani bado wapo na wataendelea kuwepo, lakini hakuna mtu mpinzani anaweza kusema bwana wewe inabidi nikuangushe. Ni vigumu sana kwa sababu hajui ulikoanzia, umeona.
Ya hajui mizizi yako imeshikia wapi.
So yule tu ni kutafuta kiki, yani nyota, umeona, kutafuta kiki, yani apandie kwenye bega lako, umeona, umeona, ili na yeye angalie kama anaweza fika pale, umeona.
Ya sawa ni Kenya sasa zile kiki sio nzuri kweli.
Ndio maana wasanii ni kioo cha jamii. Kwa sababu yani ukishajua yule msanii fulani, unakaa unajifikiria mimi ni yule msanii nikimchamba yule lazima tu nitafika. So unalala usiku mchana, unaanza sasa kutafuta maneno. So wewe ukija kwangu unaanza kunichamba, ina maana mimi ndo nakupandisha, kwa sababu mimi kwanza ndo nimekutangulia.
Kweli. Je, kuna msemo wanasema kwamba mtu mwenye matunda ndio unapigwa mawe.
Umeona?
Hapana, hapo na
Nimeona ndo
sawa, unaangalia Guchu Wambura TV.
umeona? Kama kawaida.
Ya wana comment, kama una comment, kama una swali, kama una maoni, dondosha hapo chini nitakujibu ya.
Yeah. Yeah. Yeah, kama kweli.
Kama bado usisahau kusubscribe channel yako Guchu Wambura TV.
Yeah.
Ya unawaambiaje nani wafansi wako nini?
Mimi wafanzi wangu kweli nawaambia wasisahau kusubscribe kwenye channel yangu JVNB Ayawe, AWC Ayawe. So usiogope wala kufanya like kama.